The aircraft on arrival is the Tanzanian High Commissioner in London and the British Foreign Minister and Mr. Oscar Kambona.
Baada ya hapo msururu wa majadiliano ukaanza.
Nia yao walikuwa wanataka Nyerere ajiuzuru, serikali itoke, walikuwa wanampenda Kambona arudi atutawale, basi ndio ilikuwa nia yao.
Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo, Margaret Thatcher, akasema hawa wameingia na hawatatoka. Kambona alifika uwanjani na akaongea na watekaji, akasema wao waachie mateka. Na ni kweli, baada ya muda baadhi ya mateka wakaachiwa. Na baada ya mazungumzo ya muda mrefu mateka wote waliobaki walikuja wakaachiwa na wakafanikiwa kurudi Tanzania. Watekaji walikuja na wake zao pamoja na watoto. Na watoto ndio waliobeba silaha kutoka ndani ya ndege kuwapelekea maafisa wa usalama kabla mazungumzo hayajaanza. Machi mosi mwaka 1982, Mwalimu Nyerere aliandika barua kwa Margaret Thatcher ya kumshukuru. Na Machi 4 mwaka 1982, mateka wote wakawa wamefanikiwa kurudi Tanzania. Padre Kilaini akabaki Uingereza kwa ajili ya matibabu, na utekaji huo ni kama ulimpa lifti safarini. Musa Memba alihukumiwa kwenda jela miaka 8 nchini Uingereza. Mwaka 1990 alirudi Tanzania ambapo alikamatwa na kuwekwa gereza la Ukonga mpaka alipokuja kufariki dunia mwaka 1991. Yasin Memba na Tahir walihukumiwa miaka 3 na walitoka mwaka 1984. Yasin Memba alikuja kuwa kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi na wakili maarufu sana nchini Tanzania, na alifariki dunia Machi 18 mwaka 2018. Haikujulikana Kambona aliongea nini na watekaji, lakini bila shaka umeona ni jinsi gani mwanasiasa huyu alivyokuwa na ushawishi katika siasa za hapa nchini na mambo aliyoyafanya kiasi cha kuvunja urafiki mkubwa aliyokuwa nao na baba wa taifa hili. Julai mwaka 1997, Kambona akafariki dunia, akaenda kuzikwa kijijini kwao kwenye mwambao wa Ziwa Nyasa. Kambona na rafiki yake Nyerere hawakuwahi kuonana tangu atoroke mwaka 1967, na wala Nyerere hakwenda kwenye mazishi yake. Oscar Kambona akazikwa huku nyuma akiwa amekiacha chama cha upinzani cha Tanzania Democratic Alliance ADA TADEA alichokianzisha miaka ya 90. Hakika nchi hii imetoka mbali sana. Nite MC Shonde Live.